Topic yangu siku ya leo ni jinsi ya kupata baraka kwa Mungu. Kwanza, baraka ni nini? Baraka ni yale maneno anaotamka mtu mwenye mamlaka, ama maneno yanayotamkwa kutoka kwa mtu aliye mkubwa kwenda kwa aliye mdogo. Na ndio maana maandiko yanayosema katika kitabu cha Waebrania mlango wa 7 na mstari wa 7, wala haikanushiki, kwa maana mdogo hubarikiwa na aliye mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukiangalia utaona kwamba kuna watu wanasema baraka ni kuwa na magari ama kuwa na magorofa. Hapana, baraka ni maneno tu. Maana mtu aliye na maneno ama aliye na baraka utapata kwamba atakiishiwa kuwa na gorofa ama zile gorofa ako nazo ziishe, baadaye anaweza akazipata tena, kwa maana ako na baraka, ako na maneno ambayo yanazungumza katika anga, aliyotamkiwa maneno ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mtu ambaye ako na vitu, ako na mali, zile mali siku zikiisha hivi na hana baraka, unapata kwamba yule mtu anakuwa maskini wa kawaida. Lakini aliye na baraka huwa zinadumu milele mpaka wakati hata kwa watoto wake huwa zinaweza kutransfer kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokana na maelezo ambayo nimeeleza, nimesema kwamba baraka ni maneno yanayotamkwa kutoka kwa mtu aidha mwenye mamlaka ama kutoka kwa mtu aliye mkubwa kwenda kwa mdogo. Kwa hivyo kutokana na hayo maelezo unapata kwamba kuna sources tofauti za baraka. Na number 1 nikasema kwamba baraka inatoka kutoka kwa mtu mwenye mamlaka. Huyu mwenye mamlaka anaweza kuwa ni mzazi wako aliyekuzaa. Ako na mamlaka juu ya huu mwili kwa maana yeye ndiye aliuleta katika hii dunia. Ndio maana Biblia inasema kwamba enyi watoto, waheshimuni wazazi wenu katika Bwana, kwa maana miaka yenu itaongezewa pale. Najua unajua hiyo mistari. So baraka inaweza ikatoka kwa mtu ambaye ni mwenye mamlaka. Pia mwingine mwenye mamlaka ni Mungu. Mungu anaweza kukupa baraka. Aya, pia baraka inaweza ikatoka kwa mtu ambaye amekuzidi umri. Mtu ambaye ako na umri wa kukuzidi. Unaweza ukapata baraka kutoka kwake. Baraka pia inaweza ikapatikana kwa mtumishi wa Mungu. Na pia baraka inaweza ikapatikana kutoka kwa malaika. Kikumbuka kwamba wakati ule Yakobo alikuwa amelala mahali fulani, malaika wakawa wanashuka na wanapanda. Akamdaka malaika akamwambia lazima unibariki. Na pale yule malaika akamwambia kuanzia leo utakuwa unaitwa Israeli. Akaangalia katika anga akaona huyu mtu anaitwa Yakobo. Yakobo inamaanisha mwizi. Lakini mbinguni kule sio jina lake halisi, jina lake ni Israeli. Akamwambia kutoka leo utakuwa unaitwa Israeli. Na hapo ndio sasa hata leo tuko na taifa linaitwa Israeli. Sasa mimi sitaki nizungumze juu ya baraka zinazotoka kwa watumishi wa Mungu, zinazotoka kwa wazazi, zinazotoka kwa mtu ambaye ako na umri wa kukuzidi, zinazotoka kwa mtu mwenye mamlaka ama kutoka kwa malaika. Nataka nizungumze juu ya baraka zinazotoka kwa Mungu direct. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukielewa kwamba kuna kitu kinaitwa kujazwa na Roho Mtakatifu na kingine kinaitwa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu ina maana kwamba mwili wake na roho yake huwa inapambana. Kuna wakati roho inaweza kaingia ama akamuingia ndani yake, lakini wakati mwingine akawa ako kwa mwili tu. Lakini aliyebatizwa na Roho Mtakatifu inamaanisha kwamba amezama kabisa katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kinachofanyika ni hivi, ndio mtu apokee ama apate baraka kutoka kwa Mungu. Wakati ule unapoomba ukazama katika Roho Mtakatifu kabisa, kinachofanyika ni kwamba roho wako huwa wanaungana na Roho Mtakatifu. Roho wako huwa wanafanya uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Na ujue kwamba Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 16 ya kwamba Roho hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba tu watoto wa Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu na roho zetu huwa zinachezea katika frequency moja. Na ndio maana maandiko yanayosema kwamba kama alivyo Roho Mtakatifu ndivyo alivyo wa mbinguni.
So Roho Mtakatifu na roho zetu huwa zinafanana. Na mtu wakati ule anazama katika Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu huwa wanaungana pamoja na roho zetu. Na ukumbuke kwamba katika kitabu cha Wakorintho mlango wa 2 na mstari wa 10, Biblia inasema kwamba Roho huchunguza hata mafumbo ya Mungu. Akachunguza ni nini ambacho Mungu anakuwazia katika maisha yako. Roho Mtakatifu akachunguza mafumbo ya Mungu, ni nini kimefichika, ni nini ambacho unaweza ukafanya ukafanikiwa, ni biashara gani ambayo ukiifanya utafanikiwa. So Roho Mtakatifu wakati ule anaungana na roho yako, wakati ule wanachangamana, wanakuwa na uhusiano kwa pamoja. Kinachofanyika ni hivi, Roho Mtakatifu baada ya kuwa amechunguza mafumbo ya Mungu, anayapitisha kutoka kwa roho yako, na kutoka kwa roho yako inaenda kwa akili, ama yale mawazo yanaenda kwa akili. Na hivyo ndivyo Yakobo alipofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akaletewa wazo akiwa katika ndoto. Ile wazo ameiletewa na Roho Mtakatifu ndio, na ikapita moja kwa moja ikapita mpaka kwa akili. Akaambiwa chukua miti fulani uichanganye na upee wale kondoo ama mbuzi. Alipowapea akapata wameongezeka. Kwa nini? Alipata ile wazo kutoka kwa Mungu. Mungu anaweza akakupatia wazo wakati ule unazama katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anachunguza mafumbo ya Mungu, kama vile tumesoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10, ya kwamba Roho Mtakatifu huchunguza hata yaliyo mafumbo ya Mungu. Baada ya kuwa amechunguza kile kimefichika kwa Mungu, sasa analeta ile wazo kupitia kwa Roho Mtakatifu, kupitia kwa roho yako, tena inapita kwa akili. Lakini kuna shida moja kwa watu ambao kuna shida ya akili, watu ambao akili zao zimefungwa. Nimeeleza katika pati ambayo imepita pale vile ambavyo akili ya mtu inaweza kukurogwa, ikafunikwa ama ikafungwa. Mtu ambaye akili yake imefungwa, unapata kwamba hata lile wazo likitoka kwa Roho Mtakatifu kuingia kwa roho yake na kuja kwa akili, yule mtu hawezi kuelewa ni nini. Ndio maana unaona kwamba Mungu amekuonyesha ama amekupa amekueleza kupitia kwa roho yake vile utafanikiwa, akakupatia wazo la biashara. Lakini unapata kwamba kuna watu hawafanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zimefungwa. So ni vizuri hata pamoja kuwa unaomba, unazama katika roho, ukaangalia kufungua akili yako ili ipokee mawazo kutoka kwa Mungu. Maana ukipata wazo kutoka kwa Mungu utafanikiwa. Yakobo alipata wazo ya kuchanganya miti fulani na akafanikiwa, akabadilisha wale mifugo wakawa kwa upande wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia katika kitabu cha Mithali mlango wa 8 na mstari wa 18 Biblia inasema kwamba utajiri na heshima ziko kwa Mungu, naam utajiri unaodumu. Mungu akikupatia wazo, ule utajiri hakika utadumu. Ndio sababu nimeamua leo nieleze jinsi ya kupata utajiri ama kupata baraka kutoka kwa Mungu. Unaweza ukapata baraka kutoka kwa Mungu kupitia kwa kupata wazo ambayo inatoka kwa Roho Mtakatifu kupitia kwa roho yako hadi kwa akili. Lakini lazima uangalie akili yako kuifungua. Lazima uangalie kuzama kabisa katika Roho Mtakatifu ndio upate mawazo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia katika kitabu cha Mithali mlango wa 10 na mstari wa 22 Biblia inasema kwamba baraka ya Baba utajirisha na wala haichangamani na huzuni. Sasa hii baraka ya Mungu ambayo inatajirisha mtu na ichangamani na huzuni nayo, ndio nimekueleza vile unaweza kuipata katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijarejelea vile unaweza ukapata baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu, maana mtumishi wa Mungu anaweza kutamkia baraka, pia wazazi, na pia mtu mwenye kukuzidi umri, na pia malaika, kifanikiwa kupatana na malaika. Lakini nimekueleza jinsi ya kupata baraka kutoka kwa Mungu, vile ambavyo Mungu anaweza kukupatia wazo wakati ule umezama katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo angalia sana kuomba na kuzama katika Roho upate wazo, na hapo ndio utafanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe wazo la kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na akili yako iliyofungwa na ifungue ili ipokee wazo kutoka kwa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai, na ufanikiwe kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Amen.